Twende tukafanye kazi, twende tukafike kwenye kata zote 24, twende tukafike vijiji vyote vyote 99 na vitongoji vyote, tuwasikilize wananchi. Na Mheshimiwa Rais alisema wakati anahutubia Bunge, kazi kubwa ambayo tunayo ni kwenda kuwasikiliza wananchi. Niliposema Kyerwa mpya maendeleo kwa wote, namaanisha kwamba kila mwanakyerwa ahudumiwe kulingana na hitaji lake. Ndio maana kauli yetu ya Kyerwa mpya maendeleo kwa wote, kila mwanakyerwa tumfikie, tumsikilize anataka nini, tumhudumie. Na sisi hapa ndio jicho lao, wanatutegemea, wanatuangalia tunafanya nini. Tumeshaahidi mazuri, mimi nipo, nyinyi mpo, Mwenyezi Mungu ametupa afya, naombeni tuongozane, tukasimame wima, tuyatekeleze yale yote ambayo tumeahidi. Kwa sababu najua kazi yetu kama baraza la madiwani ni kusimamia miradi. Miradi ipo. Mheshimiwa Rais ametuletea miradi ya kutosha. Tuna miradi ya maji bilioni karibia 20 au na kuzidi, lakini hatuna maji. Na miradi kwenye taarifa miradi imekamilika asilimia 82 tunaambiwa, lakini hatuna maji. Nimezunguka, mmezunguka kwenye kata zenu na kwenye vitongoji. Kilio cha wanakyerwa cha kwanza, kila mwanakyerwa analilia kupata maji safi na salama. Tunalisimamia, tunahakikisha kwamba mradi ule unafikika na unaisha kwa ufanisi mkubwa. Kwa ndugu zangu, mimi nipo, tushirikiane, tukae, tupeane mawazo. Baraza jipya hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba liwe tofauti kidogo. Tuwe na ushirikiano cha kwanza, lakini tusimame, tuwe na vikao, tuwekane mawazo hapa, nini cha kufanya kuongeza mapato ya halmashauri kwa ajili ya kina mama, vijana. Tumejiandaaje kuandaa vikundi, kuvirasimisha wakapata leseni. Kwa hiyo ni swala kukaa, tusikae kujadili mapato ya kahawa kila siku kila siku. Kuna vyanzo vya hela nyingi hapa, tukivimapu vizuri, tukaviweka kwenye makaratasi, tukivirasimisha, tutakuwa na kipato kikubwa kama halmashauri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nipo, naombeni kila mtu amtumie mwenzake kwa manufaa ya Kyerwa, lakini kichwani mwetu ni kwamba siasa zimefungwa, ni muda wa kufanya kazi kwa ajili ya Kyerwa. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaykum. Nashukuru sana.